Mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda ametoa siku 7 kwa wakala wa ufundi na umeme TEMESA kuleta kivuko kutoka Sengerema kuja kuvusha abiria wa Kisorya kwenda Ukerewe mara baada ya kushuhudia ubovu wa meli ya MV Ujenzi ambayo imekuwa ikisumbua na wakazi wa eneo hilo kushindwa kupata huduma ya usafiri. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Nimeona changamoto ya hiki kivuko chetu ambacho tunakitumia, na nimeuliza jana, leo nimewauliza sababu ni nini, wakanieleza mambo mawili. Sababu kubwa ni kwamba paipu moja kwenye injini ilipasuka na kusababisha mafuta kuchanganyika na maji. Kwa hiyo injini moja inakuwa haina nguvu. Nimeshamwagiza mkuu wa vivuko, yeye na timu yake ya wataalamu watoke Mwanza leo na wafike hapa Ukerewe, na utengenezaji wa injini hiyo ambayo sio kazi kubwa urekebishwe mara moja na tuendelee na hali ya kawaida ya usafiri wa kivuko chetu.
Mtanda akiwa njiani kuelekea Ukerewe kuhudhuria maadhimisho ya siku ya familia duniani, akizungumza na abiria hao amesema ni lazima kuwepo na vivuko viwili ili kuepusha ucheleweshwaji wa shughuli za wananchi, huku kikisubiriwa kuja rasmi kivuko kipya. Mkuu huyo wa mkoa amesema serikali tayari imeigharamia milioni 892 kivuko kipya kitakachoanza kuvusha abiria eneo la Kisorya Rugenzi, na atahakikisha kinakamilika kwa haraka ili kurahisisha huduma za wananchi.
Lakini jambo la pili, nilikwenda Sengerema pale. Sengerema tunajenga daraja la Kigongo Busisi, na pale Sengerema tunavyo vivuko vingapi? Vitatu. Nimemwelekeza meneja wa TAMESA wa kanda akiondoe kivuko kimoja ndani ya siku 7 kifike hapa Ukerewe, ili na nyie muwe na vivuko viwili vinavyopishana. Kimoja kikiwa kinatoka hapa kinaenda kule na kingine kitoke upande wa kule Kisorya kiwe kinaleta abiria na magari wapi? Upande wa Ukerewe.
Kwa upande wao, wananchi wa maeneo jirani na kivuko hicho wameiomba serikali kuhakikisha inawapatia ufumbuzi kwa haraka ili kivuko hicho kinachotumika hivi sasa kisije kuleta madhara mara baada ya injini moja kuzimika kikiwa ndani ya maji.
Naomba kilio chetu wananchi, hiki kivuko kinabeba roho za watu, isije ikafikia mahala mpaka itokee ajali ndipo serikali ifike inasema kwamba nilijikwaa wapi.
Kuja ikafika hapo karibia ivuke tena, ikarudi nyuma, ikarudi mpaka kule mbele, ikarudi kwenye maji. Ambacho naomba mtusaidie ni chombo cha usafiri kinabeba nani roho za watu. Mtuangalie mkifanyia utaratibu, kama ni kutengeneza mtengeneza, au kama ni kuleta kingine mlete kingine. Wasiwasi wangu kinabeba roho za watu, tusije tukafia kwenye maji, maana tunasafiri mara kwa mara.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.